Na wazazi pia kulea watoto wetu, kuwanasihi vijana wetu kuachana na mambo ambayo hayana manufaa katika jamii yetu. Wafundisheni kuhusu madhara ya kujihusisha na vitendo vyote hatarishi kwa vijana, mfano matumizi ya dawa za kulevya, wizi, ubakaji, sambamba na athari za maambukizi ya ukimwi, lakini pia matendo ambayo yanakiuka misingi, desturi na utamaduni wetu wa Tanzania. Haya yote tuendelee kuyakemea kwa imani tulionayo ya sauti yenu inayosikika, inayosikilizwa. Tuendelee kukemea pia matendo yote ambayo kwenye taifa letu hayana manufaa kwa utamaduni tulionao. Tatu, wakati serikali ikiendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa maadili miongoni mwa jamii, na wasihi sana viongozi wa madhehebu ya dini tushirikiane kupaza sauti zetu ili kwa pamoja tuweze kukomesha kabisa kabisa vitendo hivyo ambavyo vinaweza kuleta athari kubwa kwa kizazi chetu cha sasa na kijacho. Nne, viongozi wa dini, endeleeni kuhamasisha waumini wetu kuchangamkia fursa ambazo nimezieleza mwanzo. Hili sitaki kulirudia tena kikamilifu. Tano, viongozi wa serikali kwenye mkoa, andaeni kongamano mahususi la kutangaza fursa za uwekezaji kwenye mkoa wetu wa Tanga, pamoja na kuweka msisitizo wa utekelezaji wa vipaumbele vya mwongozo wa uwekezaji ili mkoa wa Tanga turudishe kwenye uwekezaji mkubwa ikiwemo na viwanda na fursa zilizopo ndani ya mkoa huu. Na mnapofanya hivyo, msisahau kulikaribisha pia Kanisa Katoliki na makanisa mengine kushiriki pia kutambua fursa zilizopo za uwekezaji. Sita, kuhusu matumizi ya nishati safi, wakati serikali inaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi, na kama ambavyo tumeeleza kuanzia Januari 1, 2024, kila palipo na kundi la watu kuanzia 100 wanapika, wanakula kwa kutumia kuni, kaa. Wakati huu sasa tutumie pia nafasi zetu kuhamasisha jamii kujiandaa na matumizi ya nishati mbadala ili kulinda misitu yetu, kulinda mazingira yetu. Na wasihi sana viongozi wa dini, iwe ni moja ya ajenda ya yale mambo mtambuka mtakayozungumza. Saba, ninawaomba sana mkumbuke kuwaombea viongozi wetu. Tunaye rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, aombewe sana. Tunaye pia Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, naye aombewe sana. Ikiwapendeza na sisi wa chini, ili tuweze kuwasaidia hao, tuombee sana. Watanzania, ni wasihi sana pia na viongozi wa dini, ni waombe tena kuwaombea Watanzania wote, kuliombea taifa hili liwe kwenye utaji, ili sote tuishi kwa furaha, amani, upendo hapa nchini. Napenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, itaendelea kuthamini, kutambua na kuheshimu mchango wenu viongozi wa dini katika kujenga mustakabali wa sasa na wa baadaye wa nchi yetu. Na nirudie tena kutoa pongezi nyingi kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa na Kanisa letu Katoliki Tanzania katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora za jamii. Haya ni mambo ambayo na sisi tunafurahi kuyaona na kuyasikia pale ambapo mnasisitiza, lakini pia kuingia kwa wakurugenzi wake. Na mwisho huku nirudie kupongeza na kumtakia maisha mema na kila la heri Baba Askofu Thomas Kiangio katika safari yake ya utume na uangalizi wa jimbo hili la Tanga. Niwashukuru viongozi wa majimbo yote Katoliki Tanzania, Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania na Baraza lote la Maaskofu Tanzania kwa ushirikiano wa dhati kwa serikali ambao mnaendelea kutoa. Na nihitimishe kwa kuwaasa waamini na Wanatanga wote kumpa ushirikiano na kuwa mtiifu kwa kiongozi wetu, Baba Askofu wa jimbo letu, na muendelee kujitoa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Baada ya kusema haya sasa, niko tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Na washukuru sana kwa kunikaribisha. Asante sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.